Ndugu mtazamaji wa Yode TV, mimi naitwa Fadhili K Max na huyu unayeweza kumuona hapo anaitwa Evangelist Joshua Mtumbe akiwa na mke wake Bijou. Hii hapa ni Yode TV STB.
Uno otule momona ano ali mwinjilisti Joshua Mtumbe umuchunge na wake machi Bijou. Ino hele Yode TV STB, si mwingine ni Sele Boaz kutoka Yode TV STB.
Natumai ujambo mpenzi mtazamaji wa Yode TV. Mimi naitwa Fadhili K Max na leo tupo katika kanisa la Methodist Kamenya Rugusu. EV Joshua Mtumbe kutoka Canada amesaidia chakula kwa watoto wa kanisa la FMC Section Philadelphia Sector 3. Watoto wameshukuru kwa chakula kutoka Canada, lakini pia shukrani kwa EV Joshua Mtumbe na mke wake Bijou kwa kuweza kufanya kitu kikubwa kama hichi ambapo watu wengi hawafanyi mambo kama haya, lakini yeye ameweza kujitolea na ameweza kuwasaidia watoto ambapo walikuwa kwenye mkutano wao wa watoto, ambapo mkutano huo ndo mkutano au tuseme ilikuwa ni Jumapili ya mwisho ya tarehe mpaka watakapokwenda kuingia kwenye Pentecost. Hivyo watoto wameshukuru sana, lakini pia na wazazi wameweza kushukuru. Na hii hapa ni Yode TV, endelea kufuatilia kila matangazo yatakayokwenda kupostiwa au yatakayokufikia kwenye simu yako. Ili uwe wa kwanza kupata matangazo yetu, jitahidi kusubscribe, lakini pia tusaidie kulike, kushare na kucomment. Na kama unavyomuona kila mtoto hapo, ndugu mtazamaji, ana kisahani chake, lakini pia kwenye sahani hiyo atakwenda kuwekewa chakula, lakini pia kwenye kikombe atakiwemo juisi. Hivyo na bado watoto kama unavyoona bado ni wengi, wanakuja kabisa kwa wingi. Na kusi uendelee kuwa nazi mpaka mwisho wa kipindi hichi.
Tusikie wale ambao wamekuwa kama Yesu kwake. Yesu wapi? Bwana Yesu asifiwe. Yesu wapi? Yesu wapi? Yesu wapi? Yesu wapi? Shetani wapi? Shetani wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Tutamuomba kiongozi wetu mwangalizi afike hapa asalimie watoto na kisha atapokea watoto.
Tunachukua fursa hii kuwakaribisha nyie wote ambao mmepata shauku ya kuingia hapa. Tunasema Mungu awabariki sana na tukae na amani ili tusikie neno la Mungu kupitia neno la Mungu ambalo.
Wa Mungu wanakaa. Watoto wa Mungu wanakaa. Kuna watoto bado wanaongea. Watoto wa Mungu wanakaa. Watoto wa Mungu wanakaa. Basi wakati huu tutakwenda kutoa sadaka. Wakati huu tutakwenda kutoa sadaka.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Basi wote tukae kimya ili tuweze kusikia neno la Mungu. Wote tukae kimya. Karibu mwalimu.
Bwana Yesu asifiwe.
Wote mahali pamoja. Kukaja ghafula toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwamo wameketi. Kukatokea ndimi zilizogawanyika kukatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Amena.
Nani alikuwa anaomba? Sawa. Wakaanza kuomba sasa. Huko mwenye anajua kabisa alikuwa anaomba. Na yeye anajua kabisa alikuwa anaomba. Atasema alikuwa anaomba. Alikuwa anaomba hivi. Aseme, Bwana Yesu, shusha Roho wako Mtakatifu. Haya tuseme, Bwana Yesu, shusha Roho wako Mtakatifu. Bwana Yesu, shusha Roho wako Mtakatifu. Bwana
Mtazamaji wa YODE TV, kama unavyotazama hapo, ibada inaelekea kwisha kwisha. Na unaona kama unavyoona msimamizi hapo anaimba nyimbo za mwisho mwisho ili watoto waweze kutoka na waweze kwenda kuchukua chakula chao, wale waliopangiwa kula misosi mizuri mizuri, tuseme wali, kama sijakosea wameweza kuandaliwa wali na maharage, lakini pia kuna juisi, kuna biskuti, kuna pipi, kuna jojo, vitu vingi vingi tu. Hivyo kama unavyoona hapo watoto ndo wanatoka wanasambaratika wakielekea jikoni, wakielekea kwenye vituo ambapo wamepangiwa, maana watoto ni wengi mno, hawawezi kupewa chakula sehemu moja. Hivyo walikuwa wametenga vituo maalum kwa ajili hao ili waweze kula kwa usalama zaidi. Hii hapa ni YODE TV, endelea kufuatilia. Ndugu mtazamaji wa YODE TV, bado tupo hapa kwenye kanisa la Methodist, sekta ya tatu, section Philadelphia, ambapo tunaelekea upande wa jikoni huku ili pia uweze kuona kile tunachokiongea kina uhakika. Kabla hatujafika jikoni, huyu hapa tumekutana naye mwenyekiti wa kundi hili upande wa sekta ya tatu Methodist, ana haya ya kuongea.
Bwana Ntombe wana achi obe abe. Twashukuru manga saro achi olumotumia wana mbaila lobe manga. Nalenganya ulichinga eneo choshimone rumba kuchanga nibo bana bale mutwa sehemu chile bule sana. Bale mutwa sehemu chile bule. Kwa hiyo uyotani na tubino byano bitwa etano obe na imani iwe ile osio ochile yotumine obandanilisha bana mkutano wa bana wa Pentekoste byaluulila makanisa mos Sunday school yose yalulwa byangene oshile shida. Lakini lomba kalimona obale mosaka ole trajet i atoma taoshimone kila kundi abala bana tia bemuni na Pasaka. Bo. Eyo itu tunataka tubelobe na nchiko wailisha bano bana walo toila onuma wasangile viongozi bya manga balo ikao ujimbo yatuma ono sinchiko bano bana walo numa na bale mu ucho ole bole ndo eyo tutu nisemba nebo oelewe lusuku lwa luno lusuku lwa ngene twa undaelo na mono ombae lobe manga lobe bonde yose obwele mama Bijou ni mono ombe au atechi bano boss kumhambo ono omulimo etonda nilisha bitu bana. Asante mono omba atechi bano manga.
Baada ya kumsikiza anavyoongea, ametupeleka moja kwa moja kwa aliyekuwa msimamizi wa ibada, naye hana haya hapa ya kuongea. Yeye ameongea kwamba anamshukuru sana Joshua Mtombe.
Sawa, ndugu Mtombe Saidi.
Tena yeye ni mwinjilisti, evangelist kabisa.
Ndio kabisa. Ndugu Mtombe Saidi, mtumishi wa Mungu mkubwa. Mimi hapa naongea ni Desire Niyonzima, ndiye msimamizi wa SS hapa Philadelphia. Tunashukuru sana. Yaani tunashukuru sana. Mungu wa mbinguni azidi kuwabariki. Bahasha yako au mchele wako uliotutumia tuliupokea na tulifurahi. Watoto kama unavyowaona wanazidi kufurahi na wanazidi kukuombea uzidi kubarikiwa. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunaomba uzidi kutukumbuka. Hapo mbele yetu tutakuwa na mkutano wa Noel au Christmas. Tunaomba utakapofika utukumbuke. Yaani tumeshukuru sana, tumeshukuru sana. Na bado ninakumbuka kale kaahadi kangu ka suti. Tunaona kiongozi wangu anapendeza, amevaa suti. Na mimi nataka siku ya Noel nivae suti kama kiongozi wangu.
Asante.
Ubarikiwe sana, Mungu akubariki sana. Ubarikiwe sana ndugu na familia yako. Ona kazi uliyoifanya hapa jikoni.
Mwakole, mwakole. Longe mwakole. Munambwela ocho bwana Mtombe Sadi mwinjilisti. Munambwela vile.
Betu twasema ni wobe, twashukuru manga ati aeta Yesu aelelewe na Mungu amwateleche mpaka bulamu. Umutali ni wobe tubangi ba protocole tuki wa bayumbe. Twaosa kambi cha maombi, atule kambi cha maombi.
Kama unavyosikia ndugu Joshua Mtombe, mama wameomba kupata magauni, lakini pia mtumishi wa Mungu aliyekuwa msimamizi wa ibada ameweza kuomba kwamba uweze kuwakumbuka pia kwenye mkutano wa Noeli ambapo upo mwezi uwaga kama sijakosea, upo mwezi wa 12 tarehe 25. Hivyo wakumbuke wakina mama kuwapa gauni. Okay, hiyo ni huduma yako na pia uweze kufanya kwa sababu ndo Kila mtu ana karama yake, kila mtu ana kipaji chake na kila mtu ana kipawa chake. Hivyo Mungu amekuchagua wewe kufanya hizo kazi. Hivyo na mimi nasema Mungu aweze kukubariki sana. Hii hapa ni YODE TV, mbele ya kamera yupo Rashidi Monga Sansiro. Nasema bye.